Nandy mwanangu, kwanza na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, unakwenda sasa kuingia kwenye ndoa.
Mema.
Ndoa ni tendo la Mwenyezi Mungu ameliagiza, ni tendo la heri. Mimi nakuombea ndoa yako ikawe njema, ukakubaliane na mwenzako, mkaheshimiane, mkaonyeshane furaha siku zote za maisha yenu ndani ya ndoa baada ya kuoana. Kingine mwanangu, usafi. Tuko hapa chumbani kwako. Nimeingia chumbani kwako leo, nimeona chumba kiko kisafi, hakuna sehemu mbaya. Sasa kwenye ndoa yako utakapoingia kwenye chumba kile wewe na mwenzako, basi kikawe kisafi kama hiki hapa. Siku zote uamkapo chumba chako kiwe kisafi. Ndio wenzako wanavyozitengeneza ndoa zao na kila kitu kinakwenda kuwa kizuri. Mimi mama yako nimekaa miaka 18 ndani ya ndoa. Hatujakwazana, hatukuleteana shida, tulikuwa wasafi mpaka mwenzangu alipokwenda kufariki kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na mimi nikuombe, kafanye yaliyo mema ndani ya ndoa kwa kumtanguliza Mungu kuiombea ndoa yako. Usafi ndio jambo kubwa. Hapa tuko kwenye vitu vyeupe, mwenyewe uko vizuri, umependeza, na mama yako hatimaye nimependeza. Basi chumba kikapendeze siku zote. Akiingia mumeo, akitoka, akirudi, yani akute chumba ni kisafi. Hakuna mtu akukudanganya kwamba ndoa ni mbaya. Hapana. Ndoa ni nzuri sana, kwa sababu mume mchumba umemleta mwenyewe, ndoa umeipokea mwenyewe, kila kitu kitakachokwenda kufanyika kwenye ndoa umekikubali wewe mwenyewe. Kwa hiyo katende haki na Mungu atakuwekea mkono mwanangu, ndoa itakwenda kuwa ya heri, mtapata watoto, yani chochote yani tutakachokiomba kwenye hii ndoa Mungu atakwenda kukiwekea mkono na kitakuwa.